Yes, karibu sana rafiki yangu mzuri katika darasa la mapenzi, darasa la mahaba, ambapo hapa basi tunazungumzia vitu vingi vinavyohusiana na mahusiano. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama na usibadili radio station, sawa eh? Baki hapo hapo kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho utakwenda kujifunza leo. Lakini kama unanisikiliza kupitia YouTube channel ya kwetu, yani Juma Ngoma PF, hapa YouTube nakwambia tu hakikisha una subscribe halafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa na upload hapa ndani. Karibu.
You'll never be alone again, 'cause I will hold you endlessly. Please don't be afraid to let your broken heart guide you into.
Okay, leo tunakuja kuzungumzia kitu ambacho kinakuwa kama sio cha kawaida hivi, lakini kinawatesa watu wengi. Ni kitu ambacho kinaonekana kama ni ujinga hivi. Yaani mtu ambaye anakuwa na hii tabia anaonekana kama mjinga fulani, lakini ni hali tu ya kihisia ambayo inakuwa inatesa watu wengi sana. Ndio kitu ambacho nakwenda kuzungumzia siku ya leo. Ni jinsi gani ambavyo unaweza kupambana na hali ya kumpenda mtu ambaye huwezi kumpata. Yaani unajua kabisa kwamba huyu mtu siwezi kumpata, lakini ndo tayari umeshampenda. Huyu ni mtu aina gani? Labda tuanzie hapa. Ni mtu aina gani ambaye namzungumzia? Mtu ambaye huwezi kumpata. Unajua katika maisha kuna watu ambao yaani wote ni binadamu, sawa eh? Na kuna vitu ambavyo tunavifanya vinavyofanana, lakini kuna watu wengine wako kwenye level zingine, yaani tunatofautiana ile. Kuna kitu kama matabaka hivi eh? Ndio kitu ambacho nakizungumzia leo. Sasa kwa mfano inawezekana mtu ambaye umempenda ni mtu maarufu. Kuna watu wana ulevi wa kuwapenda watu maarufu, yaani anampenda kabisa, umwambii kitu na anampenda, anakuwa anamtaka kimapenzi, sawa katika level hiyo. Sasa kama mtu, kuna mwanaume saizi anampenda sana Rihanna, mtu yuko Marekani lakini anampenda sana, lakini kuna mwingine anampenda sana Wema Sepetu, mwingine anampenda sana Zuchu, yani Zuchu anampenda kweli, anataka awe mpenzi wake na anajua kama nikimpata nitampa vitu kweli, yani mpaka mwenyewe atajihisi kwamba yeye ni mwanamke anayependwa kuliko wanawake wote. Lakini kuna wanawake wengine wanakuwa wanawapenda, mwingine anampenda Shah Rukh Khan, yani akiona tu lile cover anachanganyikiwa, sawa. Mwingine anampenda Diamond, mwingine anampenda Justin Bieber, yani umwambie kitu kuhusu huyo kijana, anakuwa yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake ili mradi tu awe naye, lakini yuko mbali, ni mtu ambaye sio rahisi kumpata, sawa eh? Lakini vile vile inawezekana tutoke huko, sio mtu maarufu sio nini, lakini ni mtu ambaye labda ni mwalimu wako, amekuzidi umri sana, lakini unampenda. Lakini vile vile anaweza kawa ni mtu ambaye labda ni mchungaji wako kabisa kanisani, anahubiri pale neno, lakini wewe nampenda huyu baba. Oh jamani, kwa hiyo inatokea hali, yani kuna watu kabisa wame fall in love, wako katika upendo na watu ambao si rahisi kuwapata. Sasa hili ni tatizo pia, sawa eh? Na ndio leo basi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia mbinu ambazo unaweza ukazitumia kuweza kutoka katika hayo mahusiano. Imagine tu unampenda mtu kama Beyonce ambaye yuko Marekani, wakati hata Zuchu tu, Zuchu kama Zuchu huwezi kumpata. Sasa kweli jamani, oh jamani, hatari sana. Leo ndo kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia. Sasa tuende moja kwa moja, nimekuandalia hizi mbinu ambazo zitakusaidia kuweza kupambana na hiyo hali ya kumpenda mtu ambaye si rahisi kumpata. Inawezekana ni mtu pia ambaye yupo katika mahusiano na mtu mwingine, ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, sawa eh? Yaani watu wa namna hiyo ambao kiukweli kuwapata inakuwa sio jambo rahisi, sawa eh?
Into these open arms, I long to surround you, baby.
Ya, kwa hiyo unakuwa na ndoto tu kama hizo kwamba kama ungekuwa wangu, kama nikikupata nitakufanyia hivi, lakini inakuwa how come, haiji kabisa. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kwanza kabisa fanyia kazi hisia zako. Eh? Usiwe mtu ambaye unang'ang'ania tu kwamba bwana huyu nimempenda, basi nimempenda, yani nimempenda tu na ushughulikie hali hiyo. Kwa hiyo tambua kwamba huyu mtu ni kweli nimempenda, lakini fikiria kwa kina kama kweli kuna uwezekano wa kukutana na huyo mtu na kuwa mpenzi wako au haiwezekani. Kwa hiyo ukiona kwamba huyu mtu siwezi kumpata japokuwa nampenda, basi jaribu kujitoa katika hizo fikra, eh? Potezea kabisa yale matumaini ya kwamba utakuwa naye. Anza kufuta taratibu kwamba bana, huu ni ujinga. Yaani fikiria hivyo tu kwamba huu ni ujinga, siwezi nikampenda mtu ambaye siwezi kabisa kumpata, nitampataje? Fikiria hilo, sawa eh? Hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia ni kwamba pambana na hali yako. Pambania hali yako, hali yako ya furaha. Jiulize kwamba ni lini mara yako ya mwisho kufanya kitu ambacho kilikupa furaha, kitu ambacho kilikufurahisha, sawa eh? Labda ni kwenda club hivi, au labda ni kutazama sinema eh? Ni kitu gani ambacho kilikufanya uwe na furaha mara ya mwisho? Kikumbuke hicho kitu. Pengine hiki ni kitu ambacho sasa unaweza ukakifanya badala ya kupata ule muda wa kukaa unamfikiria mtu ambaye huwezi kumpata, basi pata muda wa kuweza kufanya vitu ambavyo vinakufurahisha. Jitunze wewe mwenyewe pia, lakini vile vile jipende, eh? Jipende wewe mwenyewe, kula vizuri, fanya mazoezi, pia fanya kazi kwa bidii ili uweze kukuza uchumi wako binafsi, kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana kinachofanya kuwe na ugumu wa wewe kumpata ni ile level tu ya hali yako na yake, labda yeye yuko vizuri sana kuliko wewe kiuchumi, sawa. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii. Hii inawezekana labda akawa ni mtu ambaye sawa yuko katika level fulani, lakini kesho na kesho kutwa na wewe ukafika kwenye level ile na ukampata. Oh jamani, yote yanawezekana tu. Kuna watu walikuwa na ndoto za kuwapata watu fulani, mastaa fulani, lakini mwisho wa siku wakatimiza ndoto zao. Kwa hiyo hata wewe kuwa hivyo, anza saa hizi kufanya kazi kwa bidii ili uweze kuziba lile gap ambalo linawatofautisha wewe na yeye. Lakini kitu kingine namba 3 ni kwamba tenga muda wa kupumzika na familia au marafiki zako. Sio tu kupumzika, nikisema tenga muda wa kujumuika na familia pamoja na marafiki zako. Jali sana kuhusu kupigania furaha yako kama nilivyokuambia pale mwanzo, lakini vile vile afya yako ni kitu muhimu. Afya yako, afya ya mwili na akili yako. Kwa hiyo kuliko kutumia muda mwingi ukiwa mpweke umekaa tu peke yako na kufikiria mtu ambaye kumpata si rahisi, jaribu kuwa karibu na watu ambao wanakupenda, sawa, ndugu zako, marafiki zako, wale ambao wanakujali na kukusapoti moja kwa moja, yani wale ambao mnaonana tu kila siku, sawa. Jaribu kutenga muda mwingi sasa wa kuweza kuwa pamoja na hao watu. Itakusaidia sana kuweza kuondoa ule msongo wa mawazo wa kumfikiria zaidi huyo mtu ambaye sio rahisi kuwa mpenzi wa kwako wewe. Lakini vile vile namba 4, usiwe king'ang'anizi. Usiwe king'ang'anizi. Ni sawa umeshajua kwamba huyo mtu sio rahisi kumpata, labda ni mke wa mtu au ni mume wa mtu, lakini Kutokana na kile ambacho naweza kusema kwamba ile hali ya wewe kuwa king'ang'anizi, unatokea unamshawishi, unatumia ushawishi wako, ukafanya kila aina ya kitu ili tu mpate wewe na kilanga chako hicho, ibradi tu uweze kuwa na huyo mtu, sawa eh? Mwisho siku akakukubalia, huku na huku ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, umefumaniwa, yakakupata yakukupata. Tumeshashuhudia vitu vingi sana vikiwapata watu ambao wanafumaniwa. Sasa haya ni matatizo ambayo sio ya lazima sana, sawa damu yangu, eh? Ni vitu ambavyo ungeweza kujidhibiti wewe mwenyewe visingekukuta. Kwa hiyo chukua hii, usiwe king'ang'anizi kabisa, eh? Lakini pia kama ni wale watu maarufu kama nilivyozungumzia, unachotakiwa kufanya wewe kwa sasa ni kwamba usiwe na ile hali ya kuwang'ang'ania, lakini waweke kiporo, sawa eh? Mweke kiporo huyu mtu na asikuzuia kufanya mambo yako. Pia usipoteze muda wa kuendelea kumfuatilia. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba huyu bwana mimi nitampata tu siku zijazo, au nitampata baada ya miaka 10 hivi, yule nitakuwa naye tu. Kwa hiyo jipe matumaini kwa kutamka lugha kama hizo, au kwa kusema labda mi nitampata, lakini hata nisipompata sawa tu. Kwa hiyo nimpate nisimpate yote sawa tu, lakini ndio hivyo, unaendelea tu kubali kwamba sawa, mimi bwana huyu nampenda, si vibaya kumpenda. Sijasema kama ni vibaya kumpenda mtu maarufu au ni vibaya kumpenda mtu ambaye huwezi kumpata. Ni kweli wewe mpende tu, lakini jenge ile kwamba nimpate nisimpate yote sawa, kutokana na ule utofauti ambao unakuwa baina yenu. Namba tano ni kwamba ukimpata mwingine mpende. Ukimpata mwingine, ikitokea umempata mwingine, mpende. Mpende mtu ambaye yupo sawa na level yako, eh? Yule ambaye atajitokeza labda ni leo au kesho, ambaye yuko katika mazingira ambayo uko nayo, kwa sababu mahusiano mara nyingi yanaanzishwa na watu ambao wanaonana kila siku. Wale ambao ni wasanii, labda unakuta mara nyingi wanachukuana wasanii kwa wasanii, au mwingine msanii na producer, mara nyingi mchezaji na kocha. Huwa ni wale watu ambao wanakuwa wana ile hali ya kukutana mara kwa mara. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata wewe jaribu kuingia katika akitokea mtu ambaye ni wa karibu yako ambaye unahisi kwamba anawezekana kupatikana, basi usiwe mbishi. Kile ambacho ulipanga kumpa huyo mtu ambaye huwezi kumpata, sio rahisi kumpata, basi mpe huyu ambaye umempata hivi sasa, ambaye uko naye katika mazingira hayo ambayo yana ukaribu na wewe. Lakini vile vile usikae single tu na kukataa kila mtu anayekufuata kwa sababu unamsubiri sijui Justin Bieber. Oh jamani, sijui kwa sababu unamsubiri Nandy. Na hii wage naumiza sana mahusiano namna hii, kwa sababu hata saa hizi ukisikia kwamba Nandy yuko na Billnass, wewe inakuuma kwa sababu tu tayari ulishajengea yale mahusiano kwamba mimi nampenda huyu, kwa hiyo ni wangu. Kwa hiyo hata mtu akiwa katika mahusiano na mtu mwingine, wewe inakuwa inakuumiza. Kwa hiyo haya ni maumivu ambayo inatakiwa uyakatae moja kwa moja, kwa sababu hayakusaidii kitu. Kwa hiyo usisubiri. Ikitokea mtu ambaye amekupenda na wewe ukampenda, basi ruhusu tu kumpenda na kumfanyia vile vitu ambavyo una wish kumfanyia yule ambaye ungempata, lakini sio rahisi kuweza kumpata. Sawa eh? Haya, naamini kwamba utakuwa umejifunza kitu katika darasa la leo. Swali sasa. Swali la leo. Nataka uniambie, je, umewahi kukumbwa na hili balaa la kumpenda mtu ambaye huwezi kumpata? Huwezi kumpata lakini unampenda. Ishawahi kutokea? Unaweza pia ukaniandikia jina lake, ni nani huyo na ilikuwaje kuwaje?
Oh jamani, sawa eh? Kuna watu wanawapenda hapa hadi wale waigizaji wa Kikorea. Yaani mtu hajiwezi kabisa. Wengine wanawaposti kwenye mitandao yao, unakuta tu picha za star fulani wa Korea. Sijui ni nani, hata majina mimi siwajui, lakini unakuta bidada anampenda kabisa huyo mtu na anakataa hata wanaume wengine kwa sababu tu anataka kuwa na huyo jamaa. Oh jamani, hapa na Korea ni mbali. Kwa hiyo share na mimi. Jibu hilo swali la kama umewahi kukumbwa na hili balaa la kumpenda mtu ambaye huwezi kumpata. Kama ni unanisikiza kupitia YouTube, jibu tu moja kwa moja hapo kwenye comment. Lakini kama unanisikiza kupitia radio, unaweza ukanitumia jibu lako kuja kwenye nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Niambie kama umewahi kukumbwa na hili balaa la kumpenda mtu ambaye huwezi kumpata. Andika hapo comment yako au nitumie kupitia 0655 440 263. Sawa eh? Baada ya kumalizana na darasa, nafahamu kwamba kuna changamoto nyingi sana katika mahusiano na ni nyingi sana. Mimi siwezi kusikiliza changamoto ya kila mtu nikitatua hapo hapo, lakini hii ndio ikawa sababu ya mimi kukutengenezea love messages, messages za mahaba ambazo hizi zitakusaidia kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Sawa eh? Kwa hiyo ikiwa unahitaji message, kila siku huwa natoa message mbili kwa ajili ya wewe kumtumia mpenzi wako, labda kumtakia siku mwema, pole na kazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ikiwa unazihitaji, andika jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Niandikie jina lako na mahali unaishi kama unahitaji hizi love message. Kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. 0755 99 55 29. Namba hiyo pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukacheki hata WhatsApp, alafu inakuwa poa sana. Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram pia natumia jina la Juma Ngoma PF, lakini YouTube saa hizi ingia YouTube andika Juma Ngoma PF utapata darasa hili na madarasa mengine mengi yaliyopita. Sawa eh? Tukutane tena katika darasa lijalo. Niite Juma Ngoma. Asante sana kwa kunisikiliza.